Watu wanne wameripotiwa kupatikana na virusi vya homa ya MPox katika kaunti ya Bungoma, huku mmoja akifariki kutokana na ugonjwa huo, japo Wizara ya Afya inasema kuwa alikuwa na matatizo mengine ya kiafya. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Wanji Sostin kwa mengi zaidi. Wanji, wapo unanipata habari za sasa, takwimu za waliofariki kutokana na homa hiyo imeongezeka au imesalia vivyo hivyo, na madaktari wanasemaje?
Na mshwari Andrine Klemi na kupata kwa njia mwafaka kabisa kutoka hapa mjini Bungoma. Na ni kweli kwamba kaunti ya Bungoma kutokana na visa 14 ambavyo viliweza kupimwa, ni watu wane ambao waliweza kupatwa na virusi hivi na mmoja akaweza kufariki. Na hapo mwanzo tuliweza kuzungumza na mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti ya Bungoma ambaye ni Caleb Wata, ambaye anasema kwamba kama serikali ya kaunti ya Bungoma wameweza kuweka mikakati ikizingatiwa kwamba hapa kaunti ya Bungoma tunapakana na nchi jirani ya Uganda. Wameweka mikakati na kuhamasisha umma kuweza kujitahadharisha na ugonjwa huu wa MPox ama ukipenda homa ya nyani. Pasipo na kunena mengi, hebu tuweze kumsikiza tu mkurugenzi huyu alikuwa na yepi kuhusiana na ugonjwa huu wa MPox.
The situation of Bungoma is that so far we have had 4 cases which they tested and confirmed. Unfortunately, we lost one of the cases, and basically it was due to an underlying disease. It was not because of the MPox, because the patient had recovered from the MPox, but later on he deteriorated and died because of he had another underlying disease that killed the patient. So far, what we've put in place is that we've tried to make sure that we involve the community and also the general public in terms of the risk communication. And we've put in measures to enhance our surveillance especially along the border. Our main port of entry is Lwakhakha, which is the only gazetted point of entry because of sharing with our neighboring country, that is Uganda. And also we have other ungazetted areas along the border, that is along the two sub-counties, Sirisia and Cheptais. So the only gazetted point of entry is Lwakhakha, and we've put it in measures. There is an ongoing, there's regular testing, and also trying to find out if there's any suspected cases, we do the testing. The situation of Bungoma County is not bad. We've put all the required measures in terms of making sure that we involve everyone, including the community. We've tried to sensitize the healthcare workers, we have trained them, we have sensitized all the stakeholders, including the community health promoters, so that in case they see anyone who has features or symptoms suggestive of MPox, they're able to alert us, and we also swing into action so that we do the isolation of the case. We take the samples we take the sample for testing and confirm whether the case is positive or not. We have had cases from our neighboring counties, and what we have encouraged and tried to sensitize both the community and the healthcare workers along those border counties, like especially Trans Nzoia and Busia County. We have tried to make sure that they enhance what we call surveillance for those cases, just in case there is anyone who has come in and has features suggestive of MPox, they are able to alert us. There's a team, the rapid response team, that always swing into action to make sure that if that is a suspected case, they'll do the necessary by taking the samples to confirm whether the case is. And whenever the case is positive, we always isolate the case, and then we do the necessary measures by maybe doing what we call symptomatic management of the case and in an isolated area.
Naam, Andrine, ni hiyo ni kauli ya mkurugenzi wa afya Caleb Wata hapa kaunti ya Bungoma. Nakumbuka kwamba tuna taarifa kwamba kuna yule ambaye mkazi mmoja wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye aliweza kufariki kutokana na ugonjwa huu, na vilevile Wata amesema kwamba bila shaka wameweza mikakati ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti kwenye mpaka wa kaunti ya Trans Nzoia. La ziada Andrine sina, narejesha kwako kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin.